Kwa hiyo asingeweza kuwaua kinyama namna ile na yeye kujiua. Ninavyodhani mimi, kutakuwa na muuaji aliyewaua, na kabla ya kuwaua wakamlazimisha George aandike huo ujumbe. Baada ya George kuandika ndio wakamuua. Kuna yoyote mwenye wazo linaloweza kusaidia kumshuku mtu yoyote kuwa muuaji ili tumkamate na kumhoji?
Mkuu, kuna kijana mmoja anaitwa Musa anastahili kukamatwa na kuhojiwa. Kabla Jackson hajafa, waliwahi kugombana pale kwenye saluni yake.
Tatizo lawama, lawama, lawama.
Kama unataka kuendelea na biashara yako hii ya kung'oa watu nini sijui manywele haya, uachane na binti yangu. Narudia tena, achana na binti yangu. Nitakufanya kitu ambacho utajuta kuzaliwa katika maisha yako. Nitakuharibia maisha. Nakwambia nitakuharibia maisha wewe. Sasa nikuona na binti yangu tena. Huna adabu kabisa wewe.
Lakini mzee, mimi sina nia mbaya na binti yako. Nampenda sana Romana.
Unasema nini wewe? Unampenda Romana, unamfahamu? Unamfahamu mwanangu? Unampenda Romana, unamjua? Unampenda sasa kwa sababu unamwona yuko vile. Unajua alipotoka yule? Utafuti watu wa klasi yako. Tafuta wahuni wenzako huko mtaani. Kuna wahuni wenzako? Mshenzi mkubwa, na kauli yako ikome katika kinywa chako. Unapenda, unapenda, unapenda kitu gani wewe? Tumeshafahamu kwamba wewe unataka kuingia katika familia yetu, lakini sisi hatukutaki. Hatukutaki katika familia yetu. Shenzi wewe. Tafuta wahuni wenzako. Mwenda wazimu wewe.
Lakini mzee, kwa nini unanifanyia hivi? Nimekukosea nini mimi? Mimi siwezi kuachana na Romana, ikibidi wewe niue tu.
Unasema nini wewe? Unasema?
Niue tu. Niue.
Na utakufa. Utakufa kwa hawa utakuwa mashahidi hapa. Utakufa. Utakufa na utakufa kwa kweli.
Musa bwana sikia. Musa, oya nyamaza basi, na unacheka nini?
Alafu anacheka kama
Musa, sikiliza mshikaji wangu. Unasikia? Huyu mzee ujue yuko serious. Afu wewe mshikaji wangu kitambo unaelewa. Huyu atakuua, yuko serious ujue hata nini. Wewe demu kama vipi wewe achana naye, wewe mbwaga.
Tido. Kuniua sio rahisi kama unavyofikiria.
Isho yenyewe umeiona? Hao ndio washikadau mjini hapa ujue.
Ansi. Naomba nisaidie kumalizia kitu changu.
Haya lakini kama umeamua hivyo poa. Lakini ukweli ndio huu. Wewe mshikaji wangu, alafu nakupenda sana. Wewe mzee atakupoteza. Hao ndio wenye nchi ujue.
Sasa kutokana na kauli hiyo na Jackson amekufa, tunayo sababu ya kumshuku.
Yes. Huyo atakuwa mtuhumiwa wa kwanza. Mtuhumiwa wa pili atakuwa ni Fabian ambaye ni mkwe wangu. Ndiyo, msishangae. Nina sababu ya kumshuku. Fabian ametengana na binti yangu Martha kwa sababu ya Jackson. Na aliyesababisha watengane ni Caroline. Na Fabian amekuwa akilalamika kila alipokuwa akija kwangu.
Mimi nimesikia maelezo yenu kwa vipindi, kwa nyakati tofauti tofauti.
Lakini nataka niulize Fabian, anayozungumza Martha yana ukweli wowote?
Ni kweli baba, lakini kitu ambacho kinatia sumu katika ndoa yetu ni Caroline. Caroline anamtafutia wanaume Martha, na mwanaume mmoja ambaye amemtafutia ni anaitwa Ben Jackson. Sasa hicho kitu mimi kinaniumiza wazazi wangu. Nilikuwa naomba arudi nyumbani, bado mimi namhitaji, bado nampenda mke wangu.
Mimi sitaki Jackson awe mkwe wangu, na sina mengi ya kuzungumza hapa. Nadhani umesikia kauli ya mumeo. Ndoa ni kuvumiliana. Ndoa ina matatizo chungu mzima, kuna misukosuko ya kila namna. Kwa hiyo ni wajibu wenu nyinyi wenyewe kukaa na kutengeneza amani ya ndoa yenu na upendo. Basi.
Baba, mimi siwezi kuendelea na Fabian, hilo nimeshasema na liko wazi. Simtaki Fabian. Full stop.
Martha, bado nakupenda, tafadhali. Caroline ataharibu ndoa yetu Martha. Caroline ni mbaya sana, ananikutanisha na watu ambao mimi siwafahamu kabisa, na yule ndo anachangia kabisa kuharibu ndoa yetu Martha. Martha, yaishe.
Huyu mama mnayemheshimu, mliyemsogeza karibu, Huyu ndo chanzo cha haya yote. Lakini sijui utoto unachangia, kwa sababu kama mngekuwa mmejitambua mapema ni kitu cha kukaa pamoja, kujadili na kukimaliza. Nakuja kwako Martha. Martha. Martha.
Nakusikia.
Mimi ni mama yako. Na isitoshe mimi ni mwanamke mwenzio. Na unafahamu bado niko katika ndoa. Hebu tuangalie mimi na baba yenu tulivyoishi na babako. Tuna muda gani sasa hivi? Napenda utambue kwamba ndoa sio kitu cha mchezo. Namaanisha kwamba ndoa si lele mama. Ndoa watu waga wanasema kwamba ndoa ni msalaba. Kumbuka siku za nyuma nilikwambia nini mwanangu? Kuwa na uvumilivu katika nyumba yako. Tofauti na maamuzi ambayo umechukua Martha, umeamua maamuzi ya haraka sana mwanangu. Unakoelekea siko na ni pabaya. Kitu ambacho nakuomba kama mzazi wako, hebu rudi kwanza kwenye ndoa yako mwanangu. Kaa ujipange upya na ndoa yako. Sio, unanielewa?
Mama, nimekuelewa sana. Lakini laiti kama ningejua hichi kikao ndo kinamhusu Fabian nisingekuja. Lakini nimekuja kwa heshima yenu. Naomba na mimi nisikilize. Siwezi kuendelea kuishi na Fabian. Hilo ndio neno langu la mwisho. Sikutaki Fabian.
Sasa unakwenda
Niache.
Hivi ndio mnavyolea watoto?
Ba Martha, ukiongea hivyo utakuwa unakosea. Hiki sio kipindi cha kulaumiana hiki.
Kwa hiyo inawezekana kabisa Fabian akawa muuaji wa watu hao.
Mkuu, na kuhusu John, Juliana pamoja na Rogers,
Naam.
Ninapofikiri mimi, baada ya kuona mzee Jackson anasumbuliwa na Fabian, aliamua kumtuma Rogers na John kumuua Fabian. Wakati wakijiandaa kumuua, Fabian aligundua na kuwaua wao. Na kwa upande wa Juliana, nafikiri yeye aliuliwa kwa sababu angetoa siri. Ninavyofikiria mimi.
Yeah. Bila shaka ndivyo ilivyokuwa.
Lakini mkuu, naomba tukumbuke kwamba hapo awali kabisa tulimhoji yule msichana nani, Julita yule. Alituambia kwamba muuaji ni mwanamke ambaye amevaa baibui.
Simon, Simon. Muuaji ana mbinu nyingi za kutaka kuwadanganya polisi. Hata wewe hapo ukivaa vazi la kike tu watu watajua wewe ni mwanamke.
Hilo la neno mkuu.
Lakini mkuu, mimi nadhani kuna umuhimu wa kwenda nyumbani kwa marehemu Jackson na George.
Naam. Yeah. Hilo ni wazo zuri sana. Usisahau kwenda kule hospitali kwa yule binti mgonjwa, eh? Anaweza kutupatia taarifa muhimu.
Sawa. Pole binti. Unaendeleaje?
Najisikia vizuri.
Maskini pole. Mimi ni afisa wa polisi, Inspector Rasia. Nataka kujua machache tu kutoka kwako kama ulibahatika kumuona muuaji.
Ndiyo, nilimuona.
Unaweza kunieleza yukoje?
Alikuwa ni mwanaume. Usoni alivaa maski na mkononi alikuwa ameshika bastola.
Unaweza kudhani ni nani?
Nadhani atakuwa Fabian,
Kwa nini?
kwa sababu alikuwa na ugomvi na Madam Caroline, na ipo siku nilimsikia akimwambia ipo siku dunia itamwonyesha machungu yake.
Asante sana binti kwa maelezo yako machache. Nitakutembelea wakati mwingine. Ugua pole.
George mume wangu, nilijua mwisho wako utakuwa mbaya. Nilijua mwisho wako utakuwa hivi. Baada ya kuona Shangingi Caroline akikung'ang'ania kama kupe na kukuongoza sehemu zote zile ambazo zimelaaniwa.
Sehemu ambazo hapo awali uliziona haramu na nuksi. Alikuongoza katika mabaa, kwenye madansi na hata kwenye sinema. Alikushawishi na mapenzi hadi ukanisahau, ukawasahau wanao George na kuipoteza heshima yako. George ukawa kama kondoo mbele ya mchungaji. George akadanganywa na kuzubaishwa na kuisahau nyumba hii. Kila siku ikawa ni kurudi usiku wa manane. George akawa hanioni, hanisikilizi. Machozi yangu yalimezwa na uongo wa Shangingi Caroline. Ona, Mungu amenilipia. Wamekufa kifo cha aibu, kifo cha fumanizi. Ni lazima atakuwa ameuawa na mwanaume aliyekuwa anamtaka Caroline. Au ninyi mnasemaje?
Mama, sisi ndio maana tuko hapa. Tumekuja ili kupata taarifa ambazo zitatusaidia sisi kumkamata huyo muuaji. Sasa pole sana mama, pole sana. Sisi acha tuende, kwa sababu Mungu tu mwenyewe atakusaidia. Pole sana.
George, mume wangu, ungenisikiliza yote asingekukuta.
Shikamoo.
Habari zenu?
Samahani mama, mimi naitwa Inspector Rusia, mwenzangu anaitwa Sergeant Kondo. Samahani mama, tuko hapa kujua kuhusiana na kifo cha marehemu mume wako.
Martha, muombe Mungu atakusaidia. Usilie sana, msiba wako utalia kila siku.
Pole sana mama, kwa sababu yanayofurahisha na kuchekesha ni machache mno kuliko yale ambayo yanasikitisha na kuumiza. Yote hayo ni mipango ya Mungu. Naomba tuje kwa wakati mwinginewe kwa ajili ya maongezi zaidi.
Asanteni sana.
Wazee, mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi sihusiki na mauaji, sihusiki kabisa na mauaji. Nakumbuka kwamba nilitoa hiyo kauli, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya hasira. Lakini Mimi sikuhusika katika mauaji yake, na hata hivyo mwisho wa siku tulikuja tukaelewana, na nakumbuka baada ya mimi na yeye kugombana pale saluni kwangu, pamoja na matatizo yote ambayo yalitokea baada ya pale.
Habari yako kaka?
Sawa.
Mi naitwa Linda, ni mfanyakazi wa kampuni moja ya usafirishaji hapa nchini. Hope ni Musa, right?
Ya, ni mimi.
Okay, nilikuwa na parcel yako kwenye gari. Kama utojali, unaweza kuongozana nami kuja kuichukua?
Musa hayupo shemu, hajafika kazini toka jana. Na habari zilizotufikia ambazo hatuna hata uhakika nazo, anasema si katekwa na mwanamke sijui. Alichoambulia ni namba ya gari tu ya.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo, Musa nimemkuta.
Swali hili nilikuwa nataka nikuulize wewe, kwa sababu tangu jana Musa hayupo hapa nyumbani
Ma, you're not serious.
kweli, na nikijaribu kupiga simu yake nasikia inaita tu chumbani kwake.
Kwa sababu hata mwenyewe nampigia simu inaita tu mpaka inakata. Oh my God.
Wewe umekaa hapa? What is it?
Sorry, Daddy, I want to talk to you.
You want to talk to me? Okay. Talk.
Dad, mimi na Musa tumeshaachana muda mrefu sana. Nilishaona ni ujinga kuendelea kuwa naye huku nikiacha mambo yangu ya kimsingi ya maishani mwangu. Nilikuwa naomba unisamehe popote pale nilipokosea, hasa katika suala hili la Musa.
Kwa mara ya kwanza unaongea kama mtu ambaye anajua maisha ni nini. Hmm? Now look here. Nataka uachane kabisa na habari za huyo mpuzi. Forget about him, right? Alafu concentrate kwenye safari yako ya masomo USA. Kasome. Hmm? Good girl.
Daddy,
Kuna nini?
lakini naomba unisaidie kitu kimoja, ingawa nimeamua kuachana naye. Nilikuwa naomba unisaidie kupatikana kwake, kwa kuwa Musa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Inasemekana ametekwa na watu wanaojulikana, na kwa sababu tukio hilo limeshuhudiwa na watu wengi sana, ni vyema tusiishi katika mahusiano, lakini tuishi katika afya njema iliyobebwa na uhai, lakini kuliko wengine kuishi katika mashaka na maisha yao ni dhambi kubwa sana.
Musa ametekwa? Ah, no. No. Impossible. Ametekwa? Mimi siamini. Umejaribu kucheki naye nyumbani kwako? Pengine anaweza kawa na shughuli zake huyu.
Yes, Daddy.
Aha.
Nimejaribu kufanya hivyo kwa kuwa mimi na Musa tuliachana kwa amani kabisa, na ningependa tuishi kwa amani, kwa kuwa tulikuwa na tatizo baina yake na sisi. Watu wanaweza wakafikiria kuwa tunahusika na upotevu wake. What do you think, Daddy?
Right, my daughter. Lakini hata kama tungekuwa na tatizo la jinsi hiyo, still bado tusingekuwa na haja ya kumwangamiza kijana wa watu. Roman, kwa nini tumwangamize kijana wa watu? Ha? Hapana. Hakuwa ametekwa na nani? Musa.
Nyinyi watu mimi siwaelewi. Mmenileta hapa tokea jana usiku, mnanipiga tu, mnaniweka na njaa. Mimi sielewi kosa gani nimefanya. Mmekuja kunichukua, mnakuja mnanileta sehemu kama hii, mimi sielewi niko wapi, alafu mnanipiga tu, alafu mnaambia kitu chochote. Mimi niwaelewe vipi? Mnataka nini kwangu?
Unasemaje?
Ongea wewe. Mimi nilikuwa nasema mmenileta hapa, mimi sielewi.
Nimekwambia hapa hakuna kuhojiana maswali, kwa sababu hutapata majibu, na hata kama ukipata atakuumiza tu.
Kaa vizuri.
By the way, atakayejibu maswali yako anakuja, hivyo ni bora umsubiri. Nani?
Aliniita nyumbani kwake.
Rĩamũre nĩerire Gĩkũyũ ige gĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire.